Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning into my YouTube channel. Thank you so much for sharing the video to me. If you know that you are new here, kindly take a minute, take a second, subscribe to my YouTube channel guys. Na nawapenda sana tena zaidi. And so guys, kuna kitu hapa naangalia. That why mnaona siangalii huko. And so guys, things are getting worse. Mambo inaharibika na naona Senior Dave kama ako na kamchezo fulani, na the situation ikifika mahali imefika, hiyo si time ya kufocus sana na content, hiyo si time ya kufocus sana na kupea yule mtu chance ya kujitetea ama kujiongea ama kujaribu kujiexplain. Huyo mtu anafaa kuwa na jiexplain, tukijua that pastor ako kwa njia, tukiona mkimtoa hapo mkimpeleka kwa pastor, sababu hii mambo si rahisi. Just like I said to my previous video, nilisema that the moment OCS na timu yake watajua Ibrahim ndiye ako kwa ile kiti, italeta shida. Jana pia to another video nikasema that hii ofisi ndio inaleta shida, sababu labda wanapigania warudi pale, sababu ile imekuwa mahali pao pa kumeet kama magaidi. Tumesikia Ibrahim akisema Kiplangat alikuja pale akamuuliza, "Oh, we ndio uko kwa hii ofisi?" Akamsalimia na akaenda, na hakuna kitu ingine alisema. So shida, huyu anapigwa vita sababu ya hiyo kazi. Hii ni uchawi, hii si ugonjwa, Senior Dave. So wakati umeona huyu mtu akitoka hapo akikimbia naleta nyasi, wewe bado mkiwa na Charles hapo mnangoja I explain further. Hapa hakuna kitu anafaa kukuwa na explain further. So far as mumeona ni kweli ni uchawi, take a step to take him to the pastor, ama mpigie pastor akuje hapo. Saizi tunasikia ni kama Ibrahim anakulaumu Senior Dave, whereby siwezi sema Senior Dave pia unafaa kulaumiwa to that situation, sababu pia hata yeye the first time alikuwa amekubali na vitu kuwekwa kwa kamera, na even though alikuwa amekubali during that time, wakati mlikuwa mnaenda kumuona kwa ile ofisi, I think it were better. Sometimes we need videos, but it was better if Senior Dave mungeenda na Charles mumuone bila video, then mkuje nyinyi muambie the fans that ni kweli tumempata kwa ile ofisi. Ni kweli tumempata kwa ile ofisi, ako sawa. Sababu kunasemekana after that, after hii mambo ilianza upelelezi, mlikuwa mmeambiana that msipost anything until hiyo utafiti itaweza kufanyiwa, but mkaweza kupost na hatukulaumu, sababu pia mafans labda walitaka kujua ni nini kinaendelea na kama ni kweli chenye Charles alikuwa anaongea. Hakuna mtu mwenye nitalaumu, lakini Ibrahim akimbishwe kwa pasta. Huyo jamaa anaumia, huyo jamaa ako na uchungu, anapitia mambo mingi sana wakati tunamuona ako hapo. Mwanaume kulia si rahisi, mwanaume kumwaga machozi si rahisi. Ukiona mwanaume amemwaga machozi, hiyo machozi imetoka mbali, na hiyo machozi ni machozi ya uchungu. So he is passing through a lot of pain, tunaelewa. Na kulingana venye anaeleza reaction ya mwili yake pia inatuogofya. And know that wale wachawi wako na nguvu za kuharakisha na kitu baya ikafanyika, but because we believe in the Lord na tunajua tulikuwa na Freddy. Freddy alikuwa amerushiwa ile pepo mbaya kabisa, na hadi sahii tunamuona ikimfuata. Ndio maana tunaona akifukuzwa kwa nyumba, akipigana na wale wamama, ni the same same uchawi inamfuata. So Senior Dave, take a time, take a step, peleka Ibrahim kwa Pastor Joshua aombewe. Charles pia Unafaa kuombewa na kufanyiwa deliverance, sababu wakati mlitoka kwa yule mchawi mkafanywa mkakuwa confused, bado hatujui kama mliombewa, but mnafaa kuombewa. Uchawi unaweza fanyiwa uchawi leo ukafikiria imeisha na ikarudi kukufuata, sababu hujui ulitamkiwa nini. So it good you guys, wakati mnajimix na hawa wachawi, pia mnafaa mjue that mkitoka kule mnaingia kwa pasta, mnaombewa. Ile siku mnalala pale, mnakesha kwa maombi, sababu mambo ni mengi guys, mambo ni mengi na mambo inakuja, mambo inakuja ni mengi. Hii ni vita ya kundi mbili. Hii ni vita ya kundi mbili, watu wa shetani na watu wa Mungu wanapigana vita, lakini chenye tunajua ni ati watashindwa. Tulisomewa maandiko na Pastor Joshua akasema kuhusu lile joka kubwa. Na lile joka lilikuwa na kundi lake, lakini walishindwa sababu Mungu naye alikuwa pamoja na walio wanawake. Waitwao wanawake. I think mnaelewa vyenye nasema, ambao walikuwa wanaitanishwa na Mungu. Let me use that one so that watu wengi wataweza kuelewa. So guys, tunajua we have to win the battle. But even though we know that we have to win, Senior Dave, kuwa unaharakisha sometimes to take a step ya kupeleka mtu kwa maombi before yule mtu ameteseka sana. We love you so much, tunawapenda sana, na hii si time ya kublemiana, hii si time ya kuambiana Senior Dave sikutrust Senior Dave. Mungu ako na sababu. God is making a testimony of your lives. So hii si time ya kukaa mkiblemiana. Otherwise, Team Senior Dave tunawapenda sana na mtawini hii vita, lakini mkifika ni kwenda kwa watu kama hao, msiende bila backup ya maombi. Endeni na mtu mwenye anaomba kwa kweli, ndiye aweze kuwasaidia kupigana ile vita. Tunawapenda sana tena zaidi. Guys, we meet to the next video. Bye.